Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Amiri Mkuu wa majeshi yote, mawaziri, mabunge na wageni walioandamana naye, hamjambo. Mheshimiwa Rais, na furaha isiyo na kifani siku ya leo, umetushtua sana mpaka imefika Mheshimiwa Rais. Ai, hata nikitoka hapa mimi nafikiri MCA nitawaweka cell wote. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kututambua. Siku ya leo ni siku kubwa sana Mheshimiwa Rais, hatutawahi sahau tukiwa village elders. Tulikuwa tukidharauliwa Mheshimiwa Rais pale vijijini, tunaambiwa we ni mzee kijiji, unaongea nini? Mheshimiwa Rais, mahali wewe umetutoa ni mbali sana Mheshimiwa Rais, na heko kwako Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hii mazingara yenyewe imenibabaisha siku ya leo. Wacha tuseme ukweli Mheshimiwa Rais, ukifurahi unasema tu ukweli. Hawa wazee kukuja hapa, tulikuwa tunasikianga community elders ndio wanaenda Statehouse. Sasa wewe ukasema hapana, wacha wakuje village elders wale wa chini. Sasa unaona wewe umemaliza. Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, majina mimi najulikana kama Abdi Sheikh, nawakilisha kijiji ambaye inajulikana kama Bura Pesa, Isiolo County, na kwa hiyo village niko na village 56, na kati ya hiyo 56 tuko na wasimamizi wa nyumba 10 ambaye ni watu 557. Household ile ambaye iko chini yangu ni 5,570. Mheshimiwa Rais, tunafanya kazi karibu kutoka Assistant Chief, Chief, ACC, DCC na CC. Mheshimiwa Rais, kuchaguliwa kwangu nilichaguliwa mwaka wa 2016 mpaka wa leo nimemaliza mwaka 10. Mheshimiwa Rais, katika zile serikali zilizopita hakuna yule alitambua mzee wa kijiji. Mheshimiwa Rais, wewe umeguza sehemu ambayo ilikuwa inahitajiwa kwa muda. Kongole kwako. Mheshimiwa Rais, nataka niongee kidogo kuhusu Isiolo County. Mheshimiwa Rais, tuko na changamoto na mambo na dawa ya kulevya, na itakuwa vibaya kama nitatoka hapa na sikukuachia hiyo ujumbe. Mheshimiwa Rais, pale ulituchukulia ahadi wakati ulitembelea huko na ukasema utahakikisha ya kwamba hiyo dawa za kulevya wale wanaleta utahakikisha wameoshwa. Saa hizi tunaongea na wewe, tumepata county commissioner ambaye ni mzuri na ameanza kazi, lakini hawa wauzaji drugs wameanza sasa mbinu ya kumtoa transfer. Already wanakuja paka regional na watakuja paka hapa. Mheshimiwa Rais, tunataka usimame na sisi ili tumalizane na hii kitu. Tumemaliza watoto mheshimiwa wako. Mheshimiwa Rais, vile ambavyo saa hizi umetuinua, tungekuomba kidogo tu hii kwa mpango ya SHA utuweke ndani, kwa sababu hatuna kitu mheshimiwa, kusema ukweli, tuweke tu ndani tu, hata sisi tujisikia kama wengine, ili tuweze sasa tukuwe na sauti, Mheshimiwa Rais, sababu unajua mazingira hii sasa inafanya hata uongee tu. Unajua nilikuwa nashindwa mheshimiwa, hawa waheshimiwa wakikuja huko chini wanaongeanga, mimi nashindwa hii wamekula nini?
Kumbe hii mazingira yenyewe inawachanganya. Sasa Mheshimiwa Rais, asante sana. Furaha yetu ni kubwa sana. Asante sana na Mungu akubariki. Mungu abariki Kenya.